Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa kwa lengo la kujuzana yale yaliyotufikia siku ya leo, na haswa kisha muona pembeni yangu yupo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unakwenda kuona kabisa zipo faida kemkem zinakwenda kujiri muda mfupi kutoka sasa. Kubwa zaidi ni wewe tu kuwa tayari kuzipokea faida hizo, na wewe ukuendelea kumhamasisha na mwingine kuwa pamoja miongoni mwa watu ambao watakaofuatilia na kuvuna mazuri yatakayopatikana katika kipindi chako hichi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tunapeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutakwenda kujua leo tumeletewa nini na tunufaike kwa namna gani kwa huruma tukufu wake Allah, na kisha tutajua je, mimi na wewe tufanye nini ili kuvuna mazuri kutoka kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ni fursa wakati huu kupeleka salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia pipi ya maajabu bado inaendelea kufanya maajabu.
Naam.
Yupo mama yetu ambaye yeye alipata fursa ya kuipata pipi hii ya maajabu, akaenda nayo nyumbani na akafanya katika sehemu ya biashara yake. Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa mujibu wa namna alivyotuhadithi, biashara zimefunguka na sasa zinakwenda vizuri, neema inazidi kutawala, kheri inazidi kuwa nyingi. Bila shaka namwambia ndugu yangu, nawe tumia fursa ya pipi ya maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, na wewe tumia fursa uweze kuipata pipi ya maajabu, kwa kuwa maajabu yanaendelea kudhihiri siku hadi siku katika ardhi na nchi mbalimbali. Na wewe sasa ambaye hujapata fursa ya kuitumia pipi ya maajabu, wakati bado upo, chukua hatua nawe upate pipi ya maajabu ukashuhudie. Ukiwa na maradhi, bila shaka tunaamini kwa uwezo wake Allah, pipi ya maajabu inafanya miujiza mizito mizito kwenye masala ya maradhi. Ikiwa una masala ya biashara yamekuwa ni magumu mazito mazingira, bila shaka pipi ya maajabu inafungua vizuri kwa huruma utukufu wake Allah. Bila shaka pia kwa mtu ambaye ana mazonge mitihani ya hapa na pale, tunasema pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Chukua fursa sasa uipate nawe pipi ya maajabu. Na kama ilivyo ada na kawaida, tumesha kuwa tayari hadhiri na Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na sasa tunataka kwenda tukajue, je, leo katuandalia nini na nini ikatusaidie kwa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tumekuwa na darsa ambalo lina anwani kwa nini Waislamu au mashekhe tumepoteza nguvu zetu za asli.
Yalla, yalla, yalla.
Na imefika mahala Uislamu umekuwa ni kitu kidogo chepesi sana. Mashekhe wanadharaulika, wanatukanwa, wakati mwingine mtu anakejeli makusudi tu, na ukizingatia wengine hata kuoga janaba tu mtihani, miaka toka amezaliwa mpaka umri huo yuko anatembea nao,
Halo tu, lakini anamtukana Sheikh.
anamtukana shekhe. Sasa ni tukaona kwamba hatua mbalimbali kwa mujibu wa ilmu mtu akifanya basi wanaweza watu wakapewa adabu kwa namna moja ama nyingine. Tukaona pia katika mkasa uliopita namna ambavyo kijana alivyomkejeli shekhe na akapotezwa macho yake kwa muda, na baadaye shekhe baada ya kuomba radhi macho yakarejeshwa katika hali za kawaida. Sasa na mimi leo nitakuwa na swali kwako Senator Sheikh Yusuf Diwan.
Sahih. Naam.
Tuna jopo la watu tunaishi nao, wakati mwingine pia tunafanya nao kazi katika maeneo yetu ya kazi, lakini wao wamekuwa ni sehemu ya kirusi cha ukimwi kina nafuu.
Sahih. Sahih. Sahih.
Yaani yeye ndo chanzo cha kutaka mimi au mwingine afukuzwe au aondoshwe katika kazi. Vipi hawa tunaweza tukawaondosha kwa mujibu wa taaluma na taratibu hizi? Vipi tukawaondosha na sisi tubaki salama, tufanye kazi zetu kwa uhuru na amani, ili tuweze kuona vipi sasa hatua zinaweza kufanyika ili watu hawa eneo hilo la kazi waondoke, wahamishwe, waende sehemu nyingine, ili sisi tubaki tukiwa free.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa Waislam na hasa mashekhe tumepoteza nguvu asili, na hii si kwa bahati mbaya, bali ni mpango mkakati ambao uliopangwa na Mayahudi baada ya wao kuona ya kwamba Waislamu lau watazitumia vema ilmu zao, basi wao wataitawala dunia, basi hao Waislamu watakuwa mbele kabisa katika kila ilmu.
Naam. Naam.
Kwa hali ya namna hiyo wakachomekwa baadhi ya watu katika dini tukufu ya Kiislamu kwa semina maalum kutoka kwa Mayahudi, nao wakaisimamia semina hiyo kwa vitendo na ukali wa hali ya juu, wakazipa ilmu ambazo zitakazowafanya Waislamu kuwa katika hali iliyokuwa bora, majina mbalimbali yakiwemo shirki, yakiwemo kufuru, yakiwemo uchawi na mfano wa hayo. Kwa hiyo wakayabatiza majina hayo hizo ilmu, alafu wakaanza kuzitangaza kwa ubaya. Matokeo yake Waislamu tumepoteza nguvu asli, tumekuwa wepesi wepesi sana. Mtu anaweza kumfanyia shekhe lolote analotaka na shekhe hawezi, hana uwezo wa kufanya lolote, kwa sababu walipopahitaji tupafikie pa kusomasoma bila maarifa, ndipo tulipofikia katika zama za sasa, katika hali za aina kadha. Hapo ndipo nguvu za Waislamu au mashekhe zikatoweka katika mazingira kama haya. Ilikuwa ngumu sana kwa zamani kuona mtu anamchezea chezea shekhe ambaye ameusoma vizuri Uislamu katika hali ya aina moja au nyingine katika mazingira kama haya.
Naam.
Umewahi kutokea mkasa mmoja mkubwa sana hapo katika ardhi ya Bagamoyo, na kama unavyojua pia miongoni mwa ardhi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka vigogo pale ni ardhi ya Bagamoyo.
Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sasa mkasa ambao uliotokea, kuna mtu mmoja yeye alitengeneza kesi, kwa maana katengeneza kesi alafu akaipeleka mahakamani.
Naam.
Baada ya kuipeleka mahakamani, ikaonekana shekhe anashtakiwa, lakini mashtaka ambayo anashtakiwa yule bwana kafojifoji baadhi ya nyaraka zinazoonyesha ya kwamba mtu huyu anataka kuchukua ardhi ya shekhe katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Basi akiwa katika mazingira kama haya, shekhe akamfata akamwambia, ndugu yangu, unachokifanya hiki si sahihi. Alafu hii ni ardhi tu, alafu kwa hali ya namna hiyo unafanya, unajua unamfanyia nani? Mimi ni shekhe bana, na ikhlas zipo kifuani mwangu. Kwa hiyo acha haya mambo bana, atakuja kugharimu. Yule bwana akasema hapana, mimi nina vielelezo vyote. Yaani anafoji makaratasi, alafu anakuwa na uhakika, na hasa akitarajia na kutegemea pale mahakamani yupo ndugu yake ambaye ndo hakimu anahukumu kesi hiyo katika mazingira kama haya. Yule bwana akamwambia shekhe, yule shekhe anamwambia yule bwana, bwana, wewe unatafuta matatizo, utajiponza wewe na utamponza huyu ndugu yako katika mazingira kama haya. Kasema wewe umesoma nini bana? Hiyo huo Uislamu wako huo utanifanya nini mimi? Shekhe akamwambia ni bora unidhihaki mimi na unikejeli mimi, usiseme Uislamu wangu. Hii huku sasa umepofika ni mahala pabaya. Shekhe akamwambia basi inshallah mimi nitasema na huyo mwenye Uislamu wake, alafu yeye sasa atajua namna ya kusema na wewe kwa lugha gani katika mazingira haya.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sikiliza balaa lilotokea. Shekhe alichokifanya akaenda katika ilmu almanazili wal awqat, ilmu inayojulisha manzila, lakini na ilmu inayojulisha nyakati gani zinazokwenda sambamba na tukio ambalo yeye analitaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Alichokifanya shekhe, akatega mawimbi katika taratibu zake, yakatengenezwa mawimbi yenye kiwango cha umeme wa kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu yakaachiwa, nendeni kafanye kazi yenu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ilikuwa ni hatari. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sitaki kusema palitokea nini, lakini mawimbi haya yalileta balaa la hatari sana.
Naam. Ya nini?
Kuanzia hapo heshima ilifata mkondo wake, adabu ilishika njia zake, na watu wakawa na muheshimu sana shekhe, ikawa hakuna mpuuzi yoyote anaweza kwenda kwa shekhe na kumfanyia ujinga wa hali ya aina yoyote kwa action walioiona aliyoifanya ndani ya muda mfupi tu, kutokana na maalumati ya hali ya aina kadha. Hawa ndio mashekhe ambao waliufanya Uislamu kuwa na hishma, waliufanya Uislamu kuwa na nidhamu, waliufanya watu kuheshimu na kuupa hadhi yake Uislamu katika hali ya aina moja au nyingine. Na matendo kama haya Mayahudi wakayatazama, wakaona tukiwaacha Waislamu waendelee na taratibu zao hizi na wawe katika hali za namna hii, hakuna yoyote katika wasio Waislamu ambaye atakayemiliki na kuitawala hii dunia, ila ni wao tu peke yao ndio watakuwa katika hali ya namna hii. Sasa tufanye nini? Tuzivuruge nguvu zao za asili, tuziporomoshe nguvu zao za asili, tuzipige vita nguvu zao za asili, wabaki wao kama majengo yasiyo na kitu ndani yake katika hali za namna hii. Basi wakaita kundi la watu, wakalipa semina na wakapewa pesa nyingi.
Allahu Akbar. Naam.
Kuna wengine maskini wameingia katika mkumbo hawajui kama wapo kazini kwa ajili ya mshahara wanaochukua watu wengine katika mazingira kama haya. Basi wakazipiga piga vita ilmu, zikaanza kutoka katika mikono ya watu bana. Baada ya kutoka katika mikono ya watu, tunakuja kushtuka kumekucha kweupe kabisa, na tunataraji shuka wakati kumekucha katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Sasa nguvu zetu zikawa zimepotea, lakini kwa sasa tuna haja ya kurejea kwa kasi.
Naam.
Hapa hakuna ushirikina, hakuna uchawi, wala hakuna mashetani, wala vibwengu, wala mizuka, hakuna chochote, bali ni taratibu za kiilmu tu, na hapa tutaziona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Naam,
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa ni mkasa mdogo tu ambao na haujamalizika, hujui uko ndani kulikuwa na nini, kuna mambo mazito sana yaliyojiri, na ni wewe sasa wakati wako wa kuendelea kuwa pamoja nasi kufuatilia darsa hili bora kabisa, ili tukajibiwe swali letu. Je, tunawezaje kumuondoa yule kirusi sehemu tunapofanyia kazi au sehemu au jirani ambaye ni kikwazo katika majumba yetu, tumekuwa hatuishi kwa amani? Vipi tunaweza kumuondoa? Hilo ndio swali tunalipeleka kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na tunataraji kupata majibu yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona mkasa mzito kabisa na taratibu alizozifanya Mayahudi wakatubadilishia ikarasi jeupe, wenyewe wanasema jeusi, na sisi tukakubali katika mpira kupiga mpira wa jiwe.
yallah. Naam.
Sasa tunataka tuone namna gani tunaweza kutega mawimbi ili huyu adui tumuondoe sehemu tulipo sisi katika hali za aina hiyo.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hilo ndio jambo la msingi.
Naam.
Ni kweli kabisa tunaishi na baadhi ya watu ambao mioyo yao si mizuri.
Naam. Naam.
Tunafanya kazi na baadhi ya watu ambao wanatamani waone tunaharibikiwa.
Naam.
Tunafanya kazi na watu ambao wanatamani waone tunavurugikiwa na majambo yetu. Wapo watu wa hali ya namna hii, na tunasema siku zote ukipata bahati mbaya ya kuwa na jirani mwenye hasadi una hatari kubwa. Ukipata bahati mbaya ya kuwa na mfanyakazi mwenzako ana hasadi na wewe, basi hii ni hatari iliyokuwa kubwa kabisa katika mazingira kama haya. Sasa hapa jambo la msingi kabisa kwako ili upate nusra ni wewe namna ya kuwa na ilmu na maarifa ya namna ya kumuhamisha yule adui mahala alipo. Kama ni nyumba auze, Akajenge mahala pengine au akanunue mahala pengine.
Naam.
Hapo akuache wewe ukiwa salama, na mwingine atakayekuja ambaye ni mnunuzi mpya huenda akawa mtu mwema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika kama ni mfanyakazi ambao mnafanya kazi sehemu moja, basi aondoke akatafute mahala pengine, akuache wewe ukiwa salama, aje mwingine ambaye bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala huyo atakuwa ni mtu mwema. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nakumbuka taratibu hizi mimi pamoja na timu yangu tulishawahi kulifanya maeneo ya Kinondoni.
Naam. Naam.
Tulikuwa na sahibu wetu, sitaki kumtaja jina, ndugu yangu huyu.
Naam.
Huyu bwana yeye alikuwa anafanya kazi katika ofisi fulani ya wazungu.
Naam.
Wakati akifanya pale, ikifika wakati wa sala ya adhuhuri, yule bwana anatoka anakwenda msikitini anasali, baadaye anarudi. Sasa yule bosi wake mzungu yule akamwambia, wewe, hii haya mambo ya kuswali swali haya sitaki kuyaona haya. Kuswali swali inafika saa 7 unaondoka unakwenda, hii mambo ya kuswali swali hii sitaki kuiona mimi katika mazingira kama haya.
Naam.
Yule bwana akamwambia yule mzungu, akamwambia we ni bosi, lakini pamoja na kuwa we ni bosi, mimi ninaye bosi zaidi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuswali nitakwenda kuswali kwa namna yoyote ile, unapenda nitakwenda kuswali, haupendi mimi nitakwenda kuswali. Yule mzungu akamtishia yule kijana, anamwambia nitakufukuza mimi hapa kazi. Yule kijana akamsogelea kabisa mpaka katika uso wa mzungu pale, anamwambia sikiliza, nikwambie wewe, swala kwangu mimi ndo mpango mzima. Yaani swala kwangu mimi ndio mpango mzima katika hali ya namna hii.
Ndio mpango mzima. Naam.
Lakini pia naomba nikwambie mimi ni Muislamu. Mimi unaniona ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Lakini pamoja kwamba mimi ni Muislamu, sasa nataka nikuonyeshe Uislamu unafanya nini. Hili nataka nikuonyeshe. Nakupa wiki moja, ukiendelea kuwepo hapa we mwanaume kweli. Yule mzungu akamwambia usinitishe mimi wewe. Wewe una cha kunitisha mimi wewe? Una nini na nini katika mazingira kama haya? Basi yule ndugu yetu alichokifanya moja kwa moja akaja kwetu. Sheikh, huyu bwana ananisumbua sana, yani hataki kuniona mimi naenda msikitini kuswali. Sasa huyu dawa yake lazima afanywe, yani apigwe chombo, huyu aondoke aje bosi mwingine, kwani lazima awe yeye tu bwana? Kaambia kwa ulazima wa kuwa lazima awe yeye haupo.
Haupo. Naam.
Kwa hiyo kwa mazingira kama haya atakuja tu bosi mwingine, hata usijali katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa basi tukamwambia tunataka jina lake tu basi. Yule bwana akatuambia anaitwa bwana fulani. Basi tukachukua lile jina tukaliweka katika muthallath, katika taratibu ambazo inshallah nitakwenda kuzielekeza, tukatega yale mawimbi. Subhanallah, baada ya kufanya lile jambo mwenyewe akaanza kukurupuka, mimi sitaki tena kuishi hapa Tanzania, sitaki tena kuishi Tanzania, mara kila nikilala naona mauzauza, kila nikikaa naona mauzauza, tena naona Waislamu wananisimamia na bana wewe. Yule bana akamfuata akamwambia, nilikwambia hutoweza kukaa hapa ukitaka kuleta mambo ya ajabu ajabu.
Naam.
Mimi ndo Muislamu na Uislamu kwangu ndo mpango mzima, na hicho kinachokutoa hapo ni hisabu za Kiislamu, we hapa huwezi kukaa. Basi kweli hazikupita siku 7, yule mzungu kachukua virago vyake kakimbia.
Naam.
Baada ya kukimbia yeye tena kama kapagawa hivi, akaja bosi mwingine mzuri kabisa.
Naam.
Mpaka sasa kazi zinaendelea vizuri kwa amani ya kutosha na hali inakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Sasa wapo baadhi ya watu tunaishi nao, tunafanya nao kazi, lakini hatari yao kwetu inakuwa ni kubwa. Wewe ambaye unakutana na hatari kama hii, sasa nakupa kombora maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa taratibu za kinamba. Hapa hakuna uchawi, hapa hakuna ushirikina, wala hapa hakuna mashetani. Ni taratibu za kinamba, tunaita nasijun rakmiyun, kwa maana network za kinamba ambazo ukijua kuzichezea mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna baadhi ya watu wao walituomba sana tuwawekee hisabu ya zile harufi za al-abjadiyya, kwa maana kuanzia alifu mpaka Harufi ya mwisho ambayo ni ghain,
Naam. Naam.
Naam.
kwa maana abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhadh, dha, dha, gha. Yani hizi harufi tuwawekee zile namba zao, kwa sababu watu wengine hawajui hizi namba zipoje.
Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah, nasi tumewawekea, ni kama jinsi ambavyo unavyoziona hizi ndio namba namna zilivyo. Alifu ni namba 1, B ni namba 2, T ni namba 3, yani B ni namba 2, Jim ni namba 3 na kuendelea mpaka ghaini ambayo ni namba 1000.
B namba. Naam. 1000.
Zipo katika hali za namna hii.
Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka twende katika ilmu al-awfaq, kwa maana wafquhu muthallath, namna ya kutega mawimbi yatakayomfukuza na kumkimbiza adui anayekufanyia hasad, iwe ni jirani, adui anayekufanyia hasad iwe ni mfanyakazi mwenzako, adui anayekufanyia hasad mahala popote ulipo, umtimulie mbali akatafute maisha mengine mahala pengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hapa panatengenezwa al-awfaq, kwa maana wafqu wa muthallath biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kimaarifa tunasema fa inna asmaa al-awfaq tutlaqu ala al-lafdhiyati wal-harfiyati wal-adadiyya wa yusamma wafqan lilmuwafaqati adla'ihi wa jihatihi wa aqtarihi. Bila shaka hakika hizi wakfu tutlaqu ala al-lafdhiyya imeitwa kutokana na matamshi yanayotamkia kwayo hiyo inayoitwa wafqu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena walharfia, kuna wakati wafqu unawezekana ukawa kwa maneno, na kuna wakati wafqu unawezekana ukawa kwa harufi, na kuna wakati wakfu unawezekana ukawa kwa namba katika hali za aina kadha. Leo tutakwenda kusoma wafqu ulio katika mifumo ya namba ili kumtimua haraka adui ambaye anayetudhuru katika kazi tunapofanya naye au katika majumba tunapoishi naye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wa yusamma wafqan, na imeitwa ni wafqu kwa nini? Limuwafaqati adlaihi wa jihatihi wa aqtarihi, kwa sababu ya kuwafikiana kwa zile adlai zake, vyumba vyake vyote vinatoa namba moja, lakini wa jihati, na pande zake zote zinatoa namba moja, lakini wa aktari, na zile aktari zake zinatoa namba moja. Maanake ukitoka pembe ya kwanza kwenda katika pembe ya pili itatoa namba moja, ukitoka pembe ya pili kwenda katika pembe nyingine itatoa namba moja.
Moja.
Ndio maana ikaitwa wafqu, kwa kuwafikiana zile namba zinavyotoka katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna uchawi wala mashetani wala hakuna ushirikina, bali ni hisabu za kimaarifa ndizo zinazotumika kwa ajili ya kutega mawimbi yatakayomfukuza adui ambaye anakufanyia uadui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Katika mazingira kama haya, ndugu zangu, sasa hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala kunapatikana al-atharu min al-ghard al-adadi al-harfi. Hapa kunapatikana utendaji sasa unaokwenda sambamba na zile namba zilizowekwa katika muthallath biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Wayatakawanu min al-asma'i wal ayat. Kuna baadhi ya nyakati muthallath unaweza kutengenezwa na baadhi ya majina ya Allah, kuna baadhi ya nyakati unaweza kutengenezwa na baadhi ya aya zilizo ndani ya Qur'an. Hapa parefu kidogo na paweka pembeni kidogo. Lakini kadhalika kuna wakati inatengenezwa na al-handasia. Ukisikia al-handasia maana yake ni hisabu zenye pawa ya kibaiolojia biidhnillah. Ndo hii nitakayoieleza mimi leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Alhandasiyu ni hisabu zinayokwenda sambamba na taaluma za kibaioloji. Unaweza kuchafua hali ya hewa mahala na mtu akaona hapa hapanifai akaondoka zake. Hakuna uchawi, hakuna ushirikina, wala hakuna shetani.
Ni hisabu za kinamba zimechezewa, basi na mtu akaona hapapa nifai, bora niuze jengo langu nikanunue mahala pengine, hapapa nifai, bora niondoke nikatafute kazi mahala pengine. Awaache watu wakiwa salama katika maeneo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Heshima nayo itafata mkondo wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika alhandasi, kwa maana hisabu za kibaiolojia zinakwenda katika hali ya namna gani? Yatakawanu min al-a'dad, ni zile ambazo zimejitengeneza kutokana na maarifa ya mtengenezaji hisabu hizo, kutokana na namba maalum inayohitajika kutumika ili kutega mawimbi na kutengeneza pawa ya hali ya aina yake, kumaliza tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kuna kitu kinachoitwa almushtarik pia, ambapo kuna kuwa ndani yake kuna namba na kuna harufi pia katika mazingira kama leo. Mimi nitakwenda katika hisabu alhandasia, masala ya kiuhandisi wa kihisabu katika maarifa ya ilmu ya al-awfaq na hasa katika taaluma za kibaiolojia.
Naam. Naam.
Yani hapa mimi wanacheka sana napowaona baadhi ya watu wenye uelewa mdogo wanaodhani ilmu hizi ni ushirikina, yani nabakia kwa rehemu tu, Allahumma ighfir lahum warhamhum waj'al maskanahum fil janna.
Lahu warhamahum fil janna.
Bas unawarehemu katika mazingira kama haya. Hapa hakuna ushirikina wala hakuna uchawi wala mashetani, ni hisabu za kawaida tu katika mazingira kama haya. Twende sama sasa, naingia kwenye ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndugu zangu, kwa mfano mtu ambaye anaeleta shida kazini au jirani anayeleta matatizo, na wewe ukataka kumuhamisha, na jina lake huyu mtu akawa anaitwa Rajabun, kwa mfano jina lake akawa anaitwa Rajabun, tunaingia katika qaimat hurufil abjadia, katika misimamo ya harufi za abjad.
Rajab. Abi.
Tunaangalia re, tunakuta ni namba ngapi, tunaandika.
Naam.
Tunaangalia jim, tunakuta ni namba ngapi, tunaandika.
Naam.
Tunaangalia b, tunakuta ni namba ngapi, tunaandika.
Tunaandika.
Kisha baada ya hapo tunajumlisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada ya kujumlisha, mathalan, kwa mfano tumejumlisha tukapata namba 90 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
60.
Tunahitaji kutega mawimbi ya huyu adui anayeitwa Rajabu kazini, au adui anayeitwa Rajabu ambaye ni jirani aliye mbaya upande wangu.
Naam.
Ninachofanya ni nini? Baada ya kupata namba yake ni namba 90, ninachokifanya ninafanya kitu kinachoitwa al-itrah. Al-itrah maana yake ni nini? Natengeneza formula sasa ya kuandaa kitu kinachoitwa muthallith, kwa maana nitatoa 12 katika namba 90 katika hali ya aina kadha.
60.
Yani Rajab si jina lake limetoa namba 90.
Naam.
Nitachokifanya mimi nitatoa 12 katika namba 90, hisabu itakayobakia itakuwa namba 78.
78. Naam.
Yani 90 toa 12, hisabu itabaki namba 78.
78. Naam.
Katika hii 78 sasa tunachokifanya ili tutege mawimbi ya huyu Rajabu ambaye ni adui anayetufanyia uadui na hasadi kazini au majumbani kwetu au mahala popote katika mazingira kama haya, tunachokifanya hii hisabu namba 78 tunaigawanya kwa tatu ili tupate muthallath, kwa maana vijumba vitatu vitatu katika mazingira kama haya.
Allahu Akbar.
Tukishaigawanya 78 kwa tatu, maana yake hisabu itakuja namba 26.
26.
Namba hii 26 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii inaitwa miftah. Hii ndiyo namba ya ufunguo sasa wa kutega yale mawimbi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili yaende yakachafue hali ya hewa kwa Rajab.
Naam.
Na Rajab kuanzia hapo aone sina haja ya kuendelea hapa, atafute mteja auze nyumba yake Aende machokorani huko akuache wewe mjini uishi kwa amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Unaona majambo yanavyokwenda hapa, hakuna uchawi wala ushirikina wala mashetani.
Naam.
Hapa ni hisabu za kinamba zinazokwenda sambamba na taaluma za kibaiolojia.
Naam.
Tunatega mifumo ya mawimbi ili iende ikaharibu hali ya hewa kwa nani? Kwa Bwana Rajab, ili aondoke awaache watu wafanye maisha yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali ya aina kadha.
Naam.
Hapa sasa kuna taaluma pia, kabla sijaanza kuona tunaingizaje katika muthallath biidhnillah, lazima kwanza tuwe tunajua chumba namba moja katika huu muthallath ni kipi.
Naam. Naam.
Chumba namba moja utakipata ni chumba cha chini kama jinsi ambavyo unavyoona katika utaratibu huo.
Naam.
Hicho ndo chumba namba moja, na hiki ni chumba namba mbili, na hiki ni chumba namba tatu, hiki ni namba nne, na hiki ni namba tano, na hiki ni namba sita, na hiki namba saba, na hiki namba nane, na pia namba tisa.
Namba 9. Naam.
Sasa hiki chumba namba moja kwa mujibu wa taaluma kinaitwa miftah, ndio ufunguo.
Naam.
Sasa hapa kuna baadhi ya watu wanapotea, yani akikuta kumeandikwa hivyo anachukua vile vile na anakopi. Wewe hapa umewekewa mifano, inatakiwa uwe na ilmu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili ujue unategaje mawimbi haya na yanakwendaje kuharibu hali ya hewa, na huyu bwana anaonaje hapa ni mahala pasipofaa katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini chumba namba 9 ndio chumba kinachoitwa mighlaq, yani chumba cha kufungia majambo sasa hapo. Lakini chumba namba 7 ndio kinachoitwa jaburun, yani hapa ndio ukisikia kuna kuongeza network ndio hapo katika chumba namba 7. Ikiwa kama atapigwa katika muthallath ikawa bado jambo halijaenda sawa, kuna jabrun pale panaongeza nguvu sasa hapa katika kuzidi kutibua zile namba katika hali ya aina moja au nyingine, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini upande wa kushoto utapata vitu vinavyoitwa misaha. Lakini baina ya miftah na mighlaq, yani namba inayopatikana baina ya namba inayofunga na namba iliyofungua, kuna kitu kinachoitwa adlun.
Namba inayofungua. Naam.
Kunapatikana adli pale, ambayo pia hii ni kama kapasita inayoweza kubeba kiwango kinachohitajika cha mawimbi yanayotosha tu kuharibu shughuli, ili yeye aondoke pale awaache watu wakiwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa hakuna uchawi, hakuna mashetani, wala hakuna kufrun wala shirki.
Naam.
Ni hisabu za kawaida tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunaingiza hii namba iliyopatikana katika hisabu ya muthallathi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunachokifanya hapa, tumemwona Rajabu ni namba 90.
Naam. Naam.
Katika 90 tukatoa 12, ikabaki namba 78.
12. Naam. 78. Naam.
78 tukaigawanya kwa 3, tukapata 26.
Kwa 3. Naam. 26.
26 ndio namba tunaanza kuingiza katika miftah, kwa maana katika namba ya kufungulia tunaiweka pale 26.
Naam. Naam.
Chumba namba 2 tunaweka 27 ili tupate ile itrah, kwa maana ile formula ambayo tulotoa, alafu baadaye tukaja kugawanya katika mazingira kama haya.
27. Naam.
Chumba namba 3 tutaweka namba 28 na chumba namba 4 tutaweka namba 29. Chumba namba 5 tutaweka namba 30. Chumba namba 6 tutaweka namba 31.
Naam.
Chumba namba 7 tutaweka namba 32.
7. 32.
Chumba namba 8 tutaweka namba 33 na chumba namba 9 tutaweka namba 34 biidhnillah.
33. Tutaweka namba 34.
Hapa limekamilika jina la Rajab na hapa pamekamilika kuyatega mawimbi ya jina la Rajab anayeleta hasadi katika kazi za fulani, au anayeleta hasadi akiwa yeye ni jirani wa mtu fulani na kumfanyia vitimbwi vya kila namna katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Sasa katika mazingira kama haya tunafanya tahqiqi sasa. Je, jambo letu limekwenda sawa? Tunaanza upande wa kulia, tunachukua vijumba vyote vya upande wa kulia kuanzia juu Tunachukua 27 jumlisha 32 jumlisha 31, hesabu inakuja namba 90.
90.
Tunakuja tena chumba kinachofuatia 34 jumlisha 30 jumlisha 26, hesabu inakuja namba 90.
Naam. 30, 26, 90,
Lakini kadhalika 29 jumlisha 28 jumlisha 33, hesabu inakuja namba 90.
90,
Tumemaliza hapa. Tunakwenda sasa katika vitu vinavyoitwa misaha. Tunaanza 27 jumlisha 34 jumlisha 29, hesabu inakuja namba 90.
90,
Yani 32 jumlisha 30 jumlisha 28, namba inakuja 90.
28, 90,
Lakini 31 jumlisha 26 jumlisha 33, namba inakuja 90.
33, 90.
Maana yake kuyatibua mawimbi ya Rajab, kuyatibua mawimbi ya Rajab anayeleta hasadi na ambaye ni mfitinishaji na mwenye kuleta mabalaa kazini kwa jamaa yake au rafiki yake ili aondoshwe au apate madhara. Basi hapa tunazitibua sasa hizi namba katika mfumo wa hali hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna uchawi, hapa hakuna mashaitani wala hakuna kufrun wala shirki, bali ni hisabu za kawaida katika maarifa ya hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Idha aradta an yaraka aduwuka asadan, ikiwa kama adui yako unataka kuone we ni simba, kila kikuona na kuogopa, anakukimbia katika hali za namna hii, faktub, basi andika smahu, jina lake katika utaratibu huu, kisha uweke katika muthallath. Kisha baada ya kuandika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni vema zaidi uandike katika chombo cha plastiki.
Naam.
Baada ya hapo kiweke katika moto, kiungue kile, kitatoa ile asili yani kitatoa asili ya dukhan, moshi.
Jina.
Wakati kinaungua kinakuwa kinatoa ule moshi. Kanuni ya ule moshi namna unavukua, hii ndiyo hisabu ambayo inayobebwa na transista ambayo ni mfumo wa upepo na kuelekea mahala alipo Rajabu katika hali za namna hii. Swali ni moja, kwa nini kiwe ni chombo cha plastiki? Maana yake kwa taaluma zilizoonyesha ya kwamba uwezo wa kubeba hewa iliyokuwa na iliyobeba kwa namba maalum ya mtu husika na kuelekea kwa mtu husika, ili kutibua ile hadhira yake ya uwepo wake yeye, inafanya vizuri zaidi kwa mujibu wa tafiti namna zilivyoonyesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo baada ya kufanyika katika utaratibu kama huu, utaona yule mtu anaacha kazi mwenyewe, sitaki tena kazi hapa hapa nifai, nitakwenda mahala pengine.
Naam.
Anaacha kuanzia hapo, anawaacha wengi pale kazini wakiwa salama, wakisalimika kutokana na madhara yake kwa jamaa zake au ndugu zake ambao wanafanya naye kazi pamoja biidhnillah. Tumemtimua mzungu hapa Tanzania kwa njia hii.
Naam.
Nawe unaweza kufanya taratibu hizi biidhnillah, majambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakuna uchawi, hakuna mashetani, hakuna mikisi wala vibwengu, wala hakuna madhara, yani ushirikina wa hali ya aina yoyote. Ni namna ya kuzichezea namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Namba.
Tunatoa ilmu hii ili ufanye mwenyewe, kwa sababu kama utataka sisi tukufanyie lazima itakugharimu tu, kwa sababu upo usemi unaosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu lazima ugharamie thamani ya wewe kuwashughulisha watu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Tashghili nasa tagharam thamana.
Mwisho kabisa, Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nashangaa sana baadhi ya watu wanapoona ilmu hizi kwa maana ni ushirikina, yani wametengenezwa hivyo, wakati wao wanajua kabisa ukweli sivyo jinsi ambavyo zinavyoelezwa.
Naam. Naam. Naam.
Alafu watu hawa hawa wanafanya kile kile ambacho walicho Walichokataza, wanachosema ni ushirikina, lakini wanakifanya kwa njia nyingine na kukiita teknolojia.
Sema ni ushirikina. Naam. Teknolojia.
Kwa mfano mdogo, zamani ilikuwa wazazi wetu anapozaliwa mtoto huwa wanamfunga hapa kamti kale kanini kamvuje.
Vuje. Naam.
Kale kamti kamvuje wanapomfunga wanasema kana msaada mkubwa kutokana na maradhi mengi.
Naam.
Sasa hapa wao wakamtengenezea mtu mawazo yao, alafu wakayapandikiza kwa mtu asiyokuwa nayo, alafu wakayawekea tiki na kuyatolea hukumu.
Naam.
Unaona shughuli inavyokuwa?
Naam.
Yaani mtu anatengeneza mawazo yake, ile kuweka pale, maana yake anafanya kwamba huyu ndio Mungu, mawazo yake yeye. Sasa hayo anampandikizia mtu mawazo yake yeye mwenyewe, alafu anatolea hukumu hayo mawazo yake yeye, kuyatolea hukumu kwa mtu ambaye hana hata fikra hizo.
Naam. Yeah. Na anatoa hukumu.
Huyu kaweka, anasema hii mimi kwangu inanisaidia katika maradhi fulani fulani, inaziwia.
Naam. Naam.
Tatizo nini sasa?
Hakuna shida.
Kuna shida hapo.
Hakuna tatizo.
Lakini cha ajabu, huyu huyu kileo anachofanyiwa hii inatolewa, haipo, lakini anaambiwa kuna chanjo inatakiwa wewe uchanjwe, anachomwa sindano, inatolewa ile ule mvuje wa kufungwa hapa juu, sasa unawekwa mvuje wa ndani kabisa ya kwenye damu, na anaambiwa hii ni kinga atakaa nayo mpaka anakufa, kwa sababu ni kinga inayomlinda na maradhi ya polio miaka yote ya maisha yake.
Naam. Kwenye damu. Allahu Akbar.
Unaona sasa jinsi tulivyokuwa tuna akili ndogo, tunakataza hiki kwa njia hilo, afu tunakubali hicho hicho kwa njia nyingine na kufanya ndio kitu kilichokuwa sahihi.
Naam.
Yaani wazee wetu walikuwa na teknolojia kubwa sana, wazungu wameitazama wakaivuna ile teknolojia wakaitumia kwa namna nyingine, alafu sasa wakatengeneza mazingira ya watu waipige vita ile ilmu, ili mradi ife, ile ya kwao sasa ndiyo iendelee kuwa ipo katika hali za namna hii.
Naam.
Tuamke jamani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yamekuja majuzi juzi hapa mambo ya corona.
Naam.
Watu wana mairizi chungu mzima wanatembea nayo miilini mwao. Yaani ukisikia chanjo manake ni irizi tu.
Irizi.
Tusitaki kudanganyana hapa. Hiyo ni lugha tu, lakini chanjo maana yake ni irizi tu.
Irizi.
Yaani wewe kama umechanjwa wewe una irizi. Kwa hiyo kama irizi ni ushirikina, wewe ni mshirikina namba moja. Ndio maana yake.
Naam.
Yaani huo ndio ukweli ulivyo. Kwa isipokuwa lugha tumebadilishwa na aina ya irizi yenyewe.
Isipokuwa tu lugha ibadilishwa tu.
Kwa maana ile ilikuwa ya kufunga, sasa ya kufunga tena.
Sasa hii ni ya kukaa ndani.
Hii ni ya kukaa ndani ya damu, mtakaa nao miaka kadhaa. Sasa hii ni hatari ndugu zangu, tuamkeni, hizi ni ilmu zetu. Sasa jamaa baada ya kuzichukua katika mazingira kama, wakatengeneza watu waje wazipige vita hizi ili zife, zibakie hizo za kwao, lakini mambo ndo yale yale, irizi ni ile ile, mambo ni yale yale shekhe.
Naam.
Yaani vinachekesha hivi vitu. Wewe uliopiga chanjo, iwe chanjo ya yellow fever, irizi tu, iwe chanjo ya corona, irizi tu, iwe chanjo ya polio, irizi tu, iwe chanjo itakavyokuwa chanjo, ni irizi tu shekhe.
Poli irizi tu. Irizi. La, kwa ndio ni kinga bana, hii itakukinga kutokana na maradhi kadha kadha.
Sino maana irizi.
Sasa
Ni irizi tu shekhe hizi, isipokuwa tu zimetengenezewa lugha fulani zikaonekana kwamba za kisasa zaidi. Kwa hiyo sio ushirikina, kwa zimekuwa za kisasa zaidi.
yani ile bwana ni ya sindano, lakini hii ya kufunga haiwezekani.
Wallahi tuamkeni ndugu zanguni, hizi ilmu, na mimi nitatoa ilmu zote nje ndani, wala sifichi kitu.
Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Niombeni dua tu ndugu zanguni, kwa sababu tunaamini kuna baadhi ya watu wenye maarifa haya hawapendi pia maarifa haya tuyatoe katika umma na jamii.
Tuyatoe.
Kwa hiyo tuombeeni dua, Mwenyezi Mungu atupe uhai na salama na kheri iweze kupatikana.
Naam.
Lau kama unataka sisi tukufanyie, tutafute kwa namba hizo, lakini itakugharimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa utataka kufanyiwa lazima ugharamike, ndio kanuni inasema hivyo. Hakuna mtu ambaye unaweza ukamweka ukampotezea masaa kwa ajili ya jambo lako, alafu mwisho wa siku ikawa ni hivyo hivyo. Hamna vitu vya namna hiyo. Wewe ukitaka kufanyiwa jambo hili itakugharimu. Kuna watu wengi sana tumezongwa na maadui majumbani, tumezongwa na maadui kazini, tumezongwa na maadui kila pande za dunia, tumekuwa hatuna namna tena ya kutoka. Sasa nini cha kufanya? Lazima tuwatengenezee bomu waondoke hawa maadui, tubaki salama, tubaki na uhuru. Nini tufanye? Lazima tupige tu kwa namna hali itakavyokuwa, na hiyo ni kwa mujibu wa taaluma na taratibu. Na huu mkakati wala hauna cha shetani anayeagizwa Wala jini, ni mahesabu yanakubali kwa jina lako namna lilivyo, na unafumuliwa kweli kwa namna ilivyo. Isipokuwa tu lazima ujue bwana, ukianza kwenye kufunga wewe ukafungua kwenye kufungua ukafunga, maana yake ukishafunga sehemu ya kuingia huwezi kuingia tena.
Hamna kitu basi tena.
Ndio shughuli yenyewe inaanzia hapo.
Imeishia hapo shekhe.
Kwa hivyo wewe unayetaka kufanyiwa jambo, mlango upo, isipokuwa lazima ututafute kwa namba hizo unazoziona hapo, upewe utaratibu wako ni upi. Wewe eleza jambo lako limekaaje, ili baada ya hapo upewe utaratibu wako utakiwa ufanyike kadha kadha kadha, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Nasema kuwa fursa inapatikana, tusikubali kusubiri subiri. Unaposubiri maadui wanaongezeka, kwa sababu ni jopu, ni kama kampuni, akianza huyu na mwingine anafuata na mwingine anafuata na mwingine anafuata, mwisho wa siku unashindwa namna ya kuweza kunufaika na mambo yako unayoyafanya, shughuli zako unazozifanya. Hali kadhalika pia unashindwa kuwa na amani katika familia yako. Nasema kuwa darasa zinaendelea na leo tunasema ndo kwanza jambo limeanza kuendelewa kuangaliwa huko ndani. Tumeambiwa kwamba kuna aina kadhaa za namna ya kuweza kufanya. Sasa hizo zingine zina hatari kubwa sana. Kubwa zaidi ni wewe kumwalika mwenzio kuendelea kufuatilia na kujifunza na kuchukua taaluma hizi ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah. Fursa ya kufanyiwa ipo wazi, isipokuwa utagharamika. Nasema mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.